Majirani, kwa nini biashara ya duka la nguo ilimshinda Elizabeth Michael aka Lulu? Ameeleza sababu hizo wakati akizungumza na waandishi wa habari ambapo alikuwa anatambulisha dili lake jipya la kuwa balozi wa kampuni ya vipodozi. Msikilizeni.
Biashara ya duka ilinishinda. Ilinishinda kwa nini? Sio pengine labda kwa mtaji au uendeshaji, ilinishinda kutokana na muda wangu. Biashara ya nguo inahitaji muda wako mwingi sana, huwa unasafiri sana. Nikaingia hapo katikati sasa, unakuta muda mwingi uko shooting, unatakiwa uweze kuondoka wiki nzima haujashuti, pengine unatakiwa uende labda wiki kabla Uturuki au China uchague nguo karibu hata wiki mbili wiki tatu. Kwa hiyo kwa sababu nguo ni kitu ambacho kinapita kila siku, yani fashion mpya zinakuja kila siku, inabidi uwe updated mara nyingi. Kwa hiyo nikaona hapa is either nika disappoint wateja au yani I have to choose between nisiwa disappoint lakini niache watu wengine waendelee, au la ningewa disappoint, yani biashara inaendelea kuwepo lakini mteja anaona kabisa nguo tokea kaita mwezi wa kwanza mpaka wa sita hizo hizo. So nikaona ni busara, unajua unaambiwa muungwana akijitama, I was like ni busara kuliko niwakosea wateja wangu ambao nimewatafuta kwa na nimewaaminisha kwa tabu. Let me just ona busara kwamba hii kwa muda wangu sasa hivi, kwa vitu ninavyofanya sasa hivi, kiukweli sitoweza. Kwa hiyo nikaishia hapo, lakini I thank God it was a very good experience kwa sababu ndio ilikuwa biashara yangu ya kwanza ya hivi kuwahi kufanya.
Tujikumbushe tu kidogo, Lulu alianza uwekezaji wa biashara ya nguo akiwa mbia katika duka la Liz Payless Store ambalo lilizinduliwa mwaka 2021 tarehe 15 Oktoba. Alafu akaingia kwenye biashara nyingine ya duka lake la Drip by Liz mwaka 2023. Hakuna biashara rahisi. Nimefanya utafiti kwa kuwauliza wafanyabiashara wa nguo ninaowafahamu wanazingatia nini ili kuendelea kubaki sokoni. Wengi wao wamenijibu majibu yanayoendana. Mfano, ukiachana na mtaji, kitu cha muhimu ni utafiti wa soko, kutambua wateja wako ni kina nani na kufahamu mitindo inayoendelea na bei za washindani wako. Wengine wamesema ubora wa bidhaa ni kitu cha muhimu kwao. Mwingine kaniambia eneo la biashara yake ndo uhai wa biashara yake, kwamba alichagua eneo linaloendana na wateja wake. Na mwingine ameniambia kwamba yeye anafanya online na kuhakikisha kwamba uwepo wake kwenye mitandao ya kijamii unaendana na ubunifu. Mwingine akaniambia yeye anazingatia usimamizi mzuri, stock management, masoko na branding ya bidhaa zake. Pia anazingatia bei na faida, pricing kwenye huduma zake. Cha muhimu kwake ni huduma kwa wateja ambayo ni nzuri na ubunifu wa kuendana na mabadiliko, kuwa tayari for change anytime. Majirani, tukutane kwenye comment section. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Bye.